Tuko taa yiok ena are sapuk.
Abila. Umepata cheti? Ah. Alaijo mebatisho ilo murrani.
Kamaa toi eare enikinore encheti?
Wewe mikintari encheti. Leta 2000.
Eji nyoo?
2000. Oltung'ani, ore enapa ang'. Mikintoki arikino.
Encheti paa maitoki arikino, maarikino nai ena. Amaa napa musana erikino yiok?
Chukua cheti moja kwa moja.
Ai ncheti wana kunda.
Ayo. Iya. Iya. Iya.
Hey. Hey. Me.
Nataka utupe. Tupa. Elewa. Oh, inasema.
We, tunakuuliza wewe ni nani?
Eh?
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Samuel Sembeta.
Leo watu wanafanya nini hapa?
Si leo watu wanabatizwa kwa maji mengi kwa sababu wengine walikuwa hawajabatizwa.
Ndio.
Katika kanisa la Njia ya Haki na Uzima Tanzania.
Gari iliyosimama, naona gari hapa, sijui itakuwa
Hii ni gari ya baba askofu.
Askofu.
Ndio. Wa kanisa la Njia ya Haki na Uzima ya Ong'ane Maa.
Ndio. Okay.
Ndio.
Ni hao watu tu au baadhi ya watu
Ni wengine ambao walikuwa hawajabatizwa, wengi wameshabatizwa kabisa. Lakini kwa leo labda tumebatiza watu 280.
So bishop wenu anaitwa nani?
Anaitwa Bishop Ole Sapuro Makiseni.
Sawa. Ndio wale kule wako mbali kidogo.
Ndio wale kule wanasimama karibu na mto.
Ndio. Asante sana.
Ndio.
Sisi tunapatikana katika YouTube.
Ndio.
Ukiandika Ole Tuke utapata video hii.
Ole Tuke Ndio. Tunashukuru.
Leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 1.
Tarehe 31 leo.
Tarehe 31 Mwezi wa kwanza 2025.
Ndio. Sawa. Hawa watu ni wale waliokubali kuingia ndani ya maji mengi.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Hawa ndio wamekubali kubatizwa kwa maji mengi.
Ndio hao waliokubali.
Wamebatizwa wakiwa wanakumbuka.
Ndio.
Sawa.
Na vyeti vyao wamepewa.
Wanapata vyeti kumbe?
Kabisa, hapo hapo.
Unabatizwa na kupata vyeti yako.
Hapo hapo kila kitu.
Sawa. Ndugu msikilizaji au mwangaliaji wa video hii, mimi ni Pastor Loti Tuke. Tunapatikana katika YouTube. Ukiandika Ole Tuke au kwa njia nyingine unaweza ukaandika Kanisa la Njia ya Haki na Uzima, The Church of Righteousness and Life.
Mchungaji.
Hiyo ndio jina la kanisa hili kwa Kiingereza. Tumependa kujumuika ndani ya kanisa hili kwa sababu ni kanisa linalo limebeba shida za Wamasai, kuwaelekeza njia ya Mungu kwa usahihi kwa lugha yao. Kwa hiyo ukitaka video hii utaenda kupata, au ubatizo huu kwa tarehe hii ya leo tarehe 31. Ninaona watu wanapokea vyeti tu. Pale watu wanapokea vyeti, unabatizwa, unapokea cheti, unaendelea kwenda, unaendelea kuwa shahidi wa Yesu Kristo. Wewe ni shahidi wa nani? Wa Yesu Kristo. Asanteni sana.